Kila aliyemsifu Mtume amemsifu Mtume ulimi wake ulipozungumza ni kulingana na kile kilichoko wapi? Moyoni mwake. Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq, twasoma sote katika Mi'raj, Mtume aliporejea siku ya pili, Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq, wakati Makureshi wakimwambia Mtume ni mrongo, twasoma Mtume alipotoka Mi'raji aliingia kubaila alfajiri akaketi, ana mawazo, fikra. Abu Jahali akampitia Mtume akamwambia Mtume, hal min shay'in, kunzidi kitu? Mtume akamwambia naam. Kitu gani? Usriya bi al-laila, leo usiku nimepelekwa. Abu Jahali akamuuliza Mtume, ila aina, mpaka wapi? Mtume akamwambia ila Baitul Maqdis. Abu Jahali akamwambia Mtume, thumma asbahta baina dhahranaina, kisha umeamka hapa mjini. Mtume akamwambia naam. Abu Jahali akaona nikimkadhibisha Muhammad aweza akabadilisha mazungumzo, akamwambia nikiwaita jamaa zako uko tayari kuambia ulionambia? Mtume akamwambia naam. Abu Jahali akasimama akapiga ukelele, ya maashara bani Ka'b ibn Lu'ay halummu, watu wakamiminika. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, waeleze jamaa kile ulichonieleza. Mtume akamwambia usriya bi al-laila. Wakamuuliza Mtume ila ain? Mtume akamwambia ila Baitul Maqdis. Wakamuuliza Mtume thumma asbahta baina dhahranaina. Mtume akamwambia naam. Kuna wengine walikuwa wakipiga makofi, kuna wengine walikuwa wakistaajabu, kuna wengine walifungua midomo yao, hii ni kama kushangaa, kusema huyu Muhammad urongo wake umezidi. Kwenda mpaka Baitul Maqdis ni mwezi, kurudi ni mwezi. Muhammad asema amekwenda kwa usiku mmoja na akarudi. Watu walikuwa wakishangaa. Na hapa Mtume hajawaambia watu kwa nimekwenda Mi'raj, hawajawaambia watu nimepandishwa mbinguni. Mtume azungumzia Baitul Maqdis. Wakati watu wakizungumza kumkadhibisha Mtume, Makureshi baadhi akamwambia Sayyidina Abu Bakar, wakamwambia wamsikia rafiki yako, rafiki yako asema kwamba amepelekwa mpaka Baitul Maqdis. Sayyidina Abubakar akamwambia ashasema hilo? Wale wakamwambia naam, ashasema. Akamwambia kama amesema ni kweli. Al-alsunu magharifu lqulub, wale wamemkadhibisha Mtume kwa sababu ndani ya nyoyo zao hakuna Mtume. Sayyidina Abubakari amemsadikisha Mtume kwa sababu kipimo cha Sayyidina Abubakar ni kwamba Mtume hawezi kusema urongo. Aliwaambia ikiwa ashalisema basi ni mkweli. Wale wakamwambia Sayyidina Abubakar, au atusaddiquhu, wamsadikisha? Akawaambia ana usaddiquhu fima huwa abadu min dhalik, ana usaddiquhu fi khabari sama, mimi namkubali lau Muhammad atasema hivi sasa napelekwa mpaka mbinguni, mimi nitakubali. Mtume akamwambia nimepelekwa. Akamwambia mimi nishakubali kwa mpelekwa. Al-alsunu magharifu alqulub, kilichoko ndani ndicho kinachotoka nje.